Karibuni tena tutafakari pamoja, na tafakari yetu ya leo inasema tutegemee fursa badala ya miujiza. Tutegemee fursa badala ya miujiza. Kumekuwepo na mazoea ya watu kukimbilia miujiza kufanikisha malengo yao chap chap. Kutokana na uhitaji huu, pamekuwepo pia na wimbi la watengenezaji wa miujiza inayotafutwa sana. Hawa ni pamoja na waganga wa kienyeji na wapiga ramli katika imani. Makundi haya mawili hayatofautiani isipokuwa tu katika utendaji, ambapo waganga wa kienyeji wao hutumia tunguli na mazingira yanayoogofya. Wapiga ramli katika imani wao hutumia imani katika mazingira ya kiimani, yaani katika kitu wanachosema makanisa na mikutano ya Injili. Lakini wote hutengeneza miujiza ya uongo, kudanganya, kufanikisha hitaji la mtu kwa njia za mkato, yaani kiini macho. Kwa mfano, mganga anamwagiza mtu kutoa makafara ili ajazwe mali au fedha. Sasa mpinga ramli katika imani, yeye anamwagiza mtu anunue vitu wanavyoviita vya upako, ambavyo eti vitamsaidia au vitamjaza mali au fedha mara moja. Badala ya mtu kutafuta fursa, yaani kufanya kazi na kumwomba Mungu ili Mungu aibariki kazi ya mikono yake, wengi wanakesha kwa waganga au makanisani kuomba na kutegemea miujiza itendeke pasipo kufanya kazi. Miujiza halali ni ile inayofuata kanuni za maisha. Nirudie tena, miujiza halali ni ile inayofuata kanuni za maisha. Miujiza hii halali ni matokeo au matunda yatokanayo na jitihada halali zilizobarikiwa na Mungu. Kwa mfano, mtu anapoumwa anachangamkia dawa na Mungu anazibariki, zinaleta matokeo ambayo ni uponyaji, na huo ndio muujiza halali. Mtu anapopona kwa kutumia dawa na Mungu akazibariki, mtu huyo akapona, huo ndio tunaoita muujiza halali. Ndiyo maana basi Mungu ameweka tiba na matibabu. Mkulima analima kidogo, anavuna maradufu. Huo ndio muujiza. Tena akiweka mbolea zaidi, ndiyo anapata muujiza mkubwa zaidi. Muujiza feki ni ule wa mtu anakuambia toa hela ili akuombee ufanikiwe mara moja, na tena nakwambia weka hela nyingi zaidi, ndivyo utakavyofanikiwa zaidi. Alafu anakujenga kiimani akisema, mpendwa, shika sadaka yako mikononi kwa imani, uiweke madhabahuni na shida yako inaisha mara moja. Hii ni sawa na mganga wa kienyeji anayekuambia shika hela yako mkono wako, sasa nakwambia mkono wako wa kushoto uweke katika madhabahu, yaani kwenye lijipembe la mnyama au chombo chochote kinachotisha, ili kuikamata imani yako. Mwanafunzi anasoma kwa bidii na kumwomba Mungu abariki jitihada zake na anafaulu vyema. Huo ndio muujiza. Sio ule eti mtu anamwambia mwanafunzi, beba madaftari yako kwa mtumishi kuyaombea na kudai kila kitu kimekamilika, eti huna haja ya kujiandaa. Huo ni utapeli katika imani. Mtu anapochangamkia fursa, Mungu anabariki juhudi zake, nazo zinaleta matunda, na matunda hayo ndiyo muujiza wa kweli. Hata Biblia inasema Mungu hubariki kazi za mikono yetu. Tunasoma hivi: atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubariki kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Kumbukumbu la Sheria au Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 12. Nawe utakopesha wengi, wala hutakopa wewe. Huo ndio muujiza wa kweli. Mungu anabariki kazi za mikono yako na jitihada yako. Unakuwa na utajiri wa kutosha wa kukopesha wengine. Mungu alimbariki Abrahamu alipotoka katika eneo moja kwenda jingine, na sio kwa njia ya kiini macho, bali kwa kubariki jitihada zake. Naye Abrahamu akawa tajiri sana kutokana na bidii yake ambayo ilibarikiwa na Mungu. Mzaburi anaomba hivi: na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti, naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Na hii tunaisoma katika Zaburi ya 90 mstari wa 17. Kuna mtu mmoja alinipa kanuni moja ya muujiza akisema, unapopata fursa, kabla hujaichangamkia, ikabidhi kwa Mungu, halafu ichangamkie kana kwamba hakuna Mungu. Upatapo matokeo au matunda, mshukuru Mungu, kwa sababu matokeo yale au matunda yale ndiyo muujiza wa kweli. Lakini utakuta siku hizi baadhi ya Wakristo badala ya kuchapa kazi wanategemea miujiza. Wanadhani ya kuwa kwa kuwa kwao Wakristo basi wanastahili miujiza na sio kuchapa kazi. Wanahangaika kila mahali kumtafuta nabii, mtume wa kumfanyia miujiza ili apate mkate wake wa kila siku, badala ya kuitafuta fursa impatie mkate wake. Siku hizi Wakristo wengi wanahangaika kuiombea shida iishe badala ya kuombea jitihada za kuiondoa shida yenyewe. Wanahangaika kuiombea shida iishe kimiujiza badala ya kuombea jitihada za kuiondoa shida yenyewe. Mtu anakaa akiombea ugonjwa wake upone badala ya kuziombea dawa atakazozitumia zifanye kazi ya uponyaji vizuri. Mtu anakaa akiombea njaa yake imalizike kimiujiza badala ya kuombea jitihada ya kukitafuta chakula. Maana ni katika kukipata chakula na kukila ndiyo mtu anapata shibe na sio kushiba kimiujiza. Tuliwahi kumwona mchungaji mmoja akiomba kwa ajili ya wanawake waliokuwa wanatafuta waume kanisani mwake. Mchungaji huyu alipotambua shida yao, alichangamkia fursa. Akawa anaomba wanaume waletwe kwa upepo wa kisulisuli. Na cha kushangaza, wale akina mama walianza kuwa bize kusema amina, nimepokea, kwa mbwembwe na furaha nyingi. Kila mtu anapokea mume aliyeletwa kwa upepo wa kisulisuli hata kabla ya kumpata mwanaume mwenyewe.
Wanaambiwa pokea mwanamume kwa imani, nao wanapokea kwa kusema amina. Na hii ni kama vile mtu anayeenda kwa mganga na kila anachoambiwa anasema tawire. Ndiyo amina ya kwa waganga wa kienyeji. Halafu basi unakuta mchungaji mwenyewe, yeye mwenyewe hakuwa na Bwana. Mwingine akawaombea wafuasi wake wapone kimiujiza. Yeye akiumwa anakimbilia kutafuta muujiza mahospitalini, hata ikibidi anakimbilia mahospitali makubwa nje ya nchi. Anakuambia usiwe na wasiwasi, utalindwa na malaika wa Mungu. Tena anakuuliza, unataka nikupe malaika wangapi wa kulinde? Huku yeye anakaa madhabahuni na majitu ya kutosha ya kumlinda, majitu ya miraba minne iliyopiga mazoezi kweli kweli. Akienda upande mmoja nayo yanamzunguka, akirudi upande wa pili yumo nayo, utafikiri analindwa kama lulu. Sasa ni kwa nini yeye halindwi na malaika? Ni kwa nini yeye hajigawii malaika wa kutosha wa kumlinda? Hivi hiyo mijitu ya miraba minne inayomzunguka ndiyo malaika wenyewe? Tujiulize. Mwingine akawaambia watu wajaze pochi zao pesa kwa kuchota hewani kiimani. Watu wakachangamkia fursa wakifanya ujinga huo, lakini mwisho wa siku wanaishia kutoa sadaka ya kile kidogo walichotoka nacho nyumbani, wanampa mchungaji. Sasa utashangaa, mbona mchungaji mwenyewe hakujijazia mahela kwa njia hiyo? Lakini watu wanachangamkia fursa hiyo ya kipumbavu ya kuchota hela kutoka hewani na kujaza kwenye mifuko yao. Wengine wanaambiwa walete kanisani nywele za utosi ili kutengeneza muujiza feki. Sasa utashangaa, nywele za utosini kukufanya wewe uwe tajiri, kutatua matatizo yako. Sasa kuna mahusiano gani kati ya nywele za utosini na kile unachokitafuta? Je, kuna utofauti wowote katika hili na yale mganga wa kienyeji anapokuambia kalete paka mweusi, kalete kuku mweupe, kalete kucha sijui za mnyama gani? Sasa unashangaa vitu vyote hivi mbona havishabihiani na kile unachokitafuta? Kwa ujumla, miujiza haipo katika njia za mkato. Miujiza ipo katika jitihada za kufanikiwa. Ukiomba Mungu azibariki jitihada zako, yaani kazi za mikono yako, hakika Mungu anainyoosha njia yako na kuifanikisha. Kanuni nyingine katika maisha ni ile ya kutoa. Ukichangamkia fursa na Mungu akakubariki kwa miujiza ya matokeo au matunda, basi usile mwenyewe. Nirudie tena, ukichangamkia fursa anayokupa Mungu, naye Mungu akakubariki kwa miujiza ya matokeo au matunda ya kutosha, usile mwenyewe. Mpe ndugu yako mhitaji kwa kweli, wala moyo wako usisikitike utakapompa, kwa kuwa atakubariki Bwana Mungu wako kwa neno hili katika kazi yako yote na katika kila utakalotia mkono wako. Hilo sikusema mimi, bali alisema Bwana. Soma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 10.
Mungu hakumchagua Yosefu hivi hivi awe baba yake halali hapa duniani. Bila shaka alimchagua mtu mwenye sifa zinazostahili kazi hiyo. Mojawapo ya sifa tunazoziona kwa Yosefu ni ile ya uchapaji kazi mzuri au ya uchacharikaji na uhangaikaji. Nyumbani kwa Yosefu ni Betlehemu, lakini tunamuona Yosefu akiwa ameondoka nyumbani kwao na kwenda kuishi Nazareti, ambako alikuwa anafanya kazi ya useremala. Hapa tunamuona Yosefu mchacharikaji na mtafutaji mzuri. Alitoka makwao kutafuta maisha katika mji mdogo ambapo alijua kuna fursa, na hivyo akitumia ujuzi na maarifa yake kule mambo yangeenda vizuri. Huko Nazareti alifanikiwa kuitafuta na kuikamata fursa, akaichapa kazi yake kwa bidii hata akajulikana sana. Ndio maana hata Yesu aliitwa mwana wa seremala, kwa sababu huyu bwana alijulikana kwa uchapaji kazi yake ya useremala. Mungu alimchagua mtu huyu mwenye jitihada kwa kusudio lake. Huyu ni mtu aliyechapa kazi, ijapokuwa inawezekana kuwa siyo ya maana sana, lakini ilimpatia kipato cha kuiendesha familia yake vizuri. Hakuna mahali popote katika maandiko panapoeleza ya kuwa familia hii iliishi kwa shida ya kukosa mahitaji muhimu, kwani Yosefu aliweza kuyamudu. Yosefu hakukaa na kungojea miujiza au misaada, hata pale alipoambiwa ya kuwa atamzaa mtoto mashuhuri, yani atamzaa mtoto ambaye ni Mungu. Hakumlalamikia malaika wa Bwana ya kuwa itawezekanaje yeye kuwa baba halali wa Mungu duniani ili hali bado hajaweka mambo ya maisha yake sawa. Alichokifanya, aliendelea kuchapa kazi na kuing'ang'ania fursa ugenini kabla na hata baada ya Yesu kuzaliwa. Naye Mungu aliona jitihada yake na kumchagua kuwa baba yake halali wa duniani. Huyu ni mzazi wa Mungu duniani ambaye alichapa kazi yake kwa weledi ili kuyakidhi mahitaji ya familia yake. Sasa je, wewe ni mtu wa jitihada kama Yosefu unayeihangaikia fursa au ni mtu unayehangaikia miujiza? Mungu hakumchagua mtu wa kutegemea miujiza awe baba yake, bali mtu wa kutegemea fursa. Sasa tujiulize, kama Mungu anamtafuta mtu wa kufanya jambo fulani naye akikutazama, anaona nini kwako anachoweza kukitumia? Je, anamwona mtu wa kukimbizana na miujiza au mtu anayekimbizana na fursa? Mungu aibariki kazi ya mikono yako. Tumsifu Yesu Kristo.